Wiki hii katika Maisha na Afya tunazungumza na mtaalam kuhusu namna ya kupambana na msongo wa mawazo ukiwa kwenye karantini. Je, unakula chakula gani kujenga mfumo wako wa kinga mwilini? Na vilevile tutazungumza na watu kujua wamejifunza nini wakati huu wa janga la corona. Ni wiki nyingine tena ya Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi nikiwa VOA hapa Washington DC. Basi hivi leo tuanze kutazama suala la msongo wa mawazo. Unaweza kusema kwa nini basi wataalamu wa afya wamekuwa wakiangazia sana suala hili kwa sasa? Ni rahisi sana kupata jibu. Janga la COVID-19 linaendelea kutatiza jamii duniani. Masuala kama karantini, kutokaribiana kutoka mtu mmoja hadi mwingine, pamoja na kanuni nyingine za kiafya zinafanya tujifunze kuishi maisha mengine kabisa ambayo hatukuzoea, na hii inaleta stresi sana kwa watu wengi ulimwenguni. Hebu tuanze kusikia kutoka kwa mtaalamu wa magonjwa ya akili Daniel Blessings Taylor kutoka hapa mjini Washington DC, ambaye anatupa ushauri mimi na wewe namna ya kuangalia afya zetu.
I wanted to be a therapist when I started going to college. I thought I was going to be a teacher. And then I took Psychology 101,
Nilitaka kuwa mtaalamu wa afya wakati nilipoanza kwenda chuo.
and I really got fascinated by wanting to learn about people and how they work and why they do and say the things that they do.
Nilidhani nitakuwa mwalimu, halafu nilichukua darasa la saikolojia. Nilivutiwa sana na nilitaka kujifunza kuhusu watu.
I think I've always been someone that people go to as a sounding board, as a helper, and really enjoy it.
Nadhani muda wote nimekuwa mtu ambaye nakimbiliwa na watu kwa kutoa msaada kwao, na kwa kweli nilifurahia sana hilo.
So there wasn't anything that specifically happened, but just that made me, I've always wanted to help people.
Hivyo basi hakuwa na kitu chochote maalum au mahsusi kilichotokea.
Everybody's working from home and getting to spend more time with their family, and the commute time that people used to have for work to decompress, to be able to just unplug and get away from all the stimulation is lost during the pandemic.
Siku zote nimekuwa nataka kusaidia watu. Kila mtu anafanya kazi kutoka nyumbani na anaizoea hali hiyo. Unapata muda zaidi wa kuwa na familia yako. Kwa maana hiyo, muda wa safari ambao watu waliotumia kutoka kazini unapungua na kuwawezesha kuondokana na taharuki zote zinazokabili wakati huu wa janga la corona.
And so people are experiencing a lot of stress, anxiety, a lot of difficulty trying to set routines in their life again. It's really helpful for people to set a routine in their life. Just like when they were working, they had a routine.
Inasaidia sana watu kupanga ratiba katika maisha yao, kama vile wakati walipokuwa wanafanya kazi.
They would wake up at a specific time, exercise at a specific time, eat dinner at a specific time.
Walikuwa na ratiba katika maisha yao.
All of those things, trying to recreate that.
Wataamka kwa muda maalum, watafanya mazoezi kwa muda maalum, kula mlo wa jioni kwa muda maalum.
Also creating time where you're not thinking or talking about the pandemic or stress or anything negative for yourself and for your relationship, I think is really helpful.
Mambo yote haya yanajaribu kujijenga tena upya. Pia ujiwekee muda wakati ambao haufikiri chochote au kuzungumzia kuhusu janga la corona.
So the stage that everyone's in now is, where do you go that's safe for me and for my partner or whoever I'm living with?
Hatua ambayo kila mtu anapitia walionayo hivi sasa ni kutaka kujua ni mahala gani unakwenda ambako ni salama kwa afya yako, ni salama kwa mwenza wako au mtu yoyote yule unaishi naye.
If people want to come into my home, who should I allow, and should I wear a mask? Shouldn't I wear a mask? Is the news accurate? What to listen to? And so now that anxiety is ramping up.
Kwa watu wanataka kuja nyumbani kwako, pengine unajiuliza, nani ni mruhusu aje kwangu?
And so trying to find little pockets of what you can do to keep yourself in control, whether it be your mind and your body, so breathing and things like that.
Je, ninatakiwa kuvaa barakoa au sitakiwi kuvaa? Taarifa zinazotolewa kuhusu COVID ni sahihi na kipi kinafaa kusikiliza?
But then also switching gears, training the brain on how to think of what you can do instead of what you can't do.
Kutokana na hilo hasa sasa linachangia wasiwasi kuzidi kuongezeka. Na kwa hali hii, jaribu kutafuta shughuli yoyote ndogo unaweza kuifanya ili kujidhibiti wewe mwenyewe katika kutafakari fikra zako na mwili wako, kuvuta pumzi na vitu kama hivyo.
In your immediate future, in your life, in your body. There's a lot of financial anxiety right now.
Kuna wasiwasi mkubwa wa kifedha hivi sasa.
People that have lost their job or who are being furloughed or who are being laid off.
Watu ambao wamepoteza ajira au ambao wamepunguzwa kazini, jambo kubwa hasa hapa ni kuwa ni mvumilivu, kufahamu kwamba tunapitia wakati wenye kiwewe na taharuki na wenye matatizo, na pia angalia masuala yenye kuleta matumaini.
The biggest thing is being patient, understanding that we are going through a really traumatic time and a crisis, and also looking at the positives.
Watu wengi wanaona kwamba hii ni sawa, siwezi kupata ajira.
A lot of people are looking at, okay, so I'm not getting a job.
Hebu tuangalie kwa nini hilo jambo ni zuri hivi sasa.
Let's look at why that is a good thing right now. I'm going to have more time with my family.
Kwa sababu ninaweza kupata muda mwingi kukaa na familia yangu, muda ambao sijawahi kuupata hapo kabla.
I'll hopefully never get this time again.
Nina matumaini sitaweza kupata tena muda kama huu.
And so trying to be grateful and appreciating all those small things.
Na kwa hivyo basi, jaribu kuwa mwenye shukrani na mwenye kufahamu vyote hivi ni vitu vidogo tu.
Hii ni Maisha na Afya kutoka VOA Washington DC. Tuangalie masuala ya vyakula. Wataalam wanasema mwili wako ni matokeo ya kile unachokula, na chakula ni muhimu sana kuinua kinga yako dhidi ya magonjwa mbalimbali. Sasa je, unakula nini haswa na unachokula kinakusaidia vipi?
Tangu kutangazwa COVID-19 kama janga la ulimwengu hapo Machi mwaka huu, Shirika la Afya Duniani WHO limekuwa likitushauri tule vyakula vyenye afya bora ili kuboresha mfumo wa kinga katika miili yetu. Lakini ilipotangazwa lockdown, sio tu ilizuia kusambaa kwa virusi hivyo, bali ilidhibiti fursa ya watu kupata chakula chenye afya bora, na pia imetuathiri tabia zetu za namna tunavyokula. Mwandishi wa VOA Halima Abdurrauf ametutumia ripoti hii inayosomwa hapa na Sunday Shomari.
Soko hili la matunda na mboga mboga lilopo Wusu mjini Abuja ni mahala ambako Christiana Bologun, mkazi wa mji mkuu wa Nigeria, amekuwa akipata matunda yake kwa miaka mingi. Yupo makini sana kile anachokula ili kuhakikisha mlo wake ni chakula chenye afya bora. Lakini kama ilivyo sehemu nyingine, soko hili la matunda kutoka shambani lilifungwa zaidi ya miezi miwili wakati mji ulipowekwa kwenye karantini kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, jambo ambalo limesababisha Christiana kuwa na vyakula vichache vya kuchagua, na hivyo tabia yake ya kula ilibadilika ghafla.
I love fruits, so yeah, fruit has been difficult. Grocery shopping,
Napenda sana kula matunda. Ni kweli matunda ni machache. Kununua bidhaa za aina hii, kama nilivyosema hapo awali, ilikuwa vigumu sana kwa sababu unatakiwa kufahamu ni lini duka lako linafunguliwa.
you have to know when your store is open. Sometimes your favorite restaurant or your favorite place are not open, and then you have to a lot.
Wakati mwingine mgahawa unaopenda au sehemu unayoipenda imefungwa.
And when I say a lot, a lot, because I added a lot of weight.
Hata hivyo, nimekuwa nikila sana na ninaposema ninakula sana, ninamaanisha hivyo kwa sababu nimeongezeka uzito.
So it's been negative. It affected me negatively.
Ukiongezea tatizo lake la ukosefu wa fursa ya chakula chenye virutubisho wakati wa karantini ilimsukuma kuwa na hamu ya kula vitafunwa kwa siku nzima kwa sababu ya amri iliyokuwepo ya watu kukaa majumbani.
Boredom makes you snack a lot. When you just sleep and wake up, not doing anything, basically you eat, sleep, snack on stuff, you're watching Netflix, you're snacking on things, you're talking, you're snacking on things.
Unapokosa kitu cha kujishughulisha, ndipo unatafuta vitafunwa na kuwa sehemu ya chakula chako. Unalala na kuamka na kutofanya shughuli yoyote. Kwa kawaida unataka kula, ni kama unalala kisha unaamka ili ule.
So yes, boredom especially makes you.
Mtaalamu wa lishe Dr. Goodness Chidi Anyanu anasema chaguo baya katika mlo lilikuwa tatizo kubwa nchini Nigeria hata kabla ya janga la virusi vya korona. Kwa mujibu wa mtaalamu huyo, karantini ya COVID-19 imepelekea hali kuwa mbaya sana. Amewaomba watu kuhakikisha kwamba chakula wanachokula kina virutubisho vyenye afya bora kwa ajili ya kutayarisha mfumo wa kinga zao kukabiliana na magonjwa yote nyemelezi.
In this particular period that we are in now, it's expected that you have to work in the consciousness that there's a problem and your immune system has to be consciously equipped.
Katika kipindi tulichopo hivi sasa, inatarajiwa kwamba watu watafanya kazi wakifahamu kwamba kuna tatizo na mfumo wao wa kinga unatakiwa uwe umejijenga.
It's like being on defense, living a defensive life.
Ni kama upo kwenye kujilinda, unaishi maisha ya kujilinda.
You now have to consciously go against eating foods that are less in fiber, high processed foods.
Watu wanatakiwa kufahamu dhidi ya kula vyakula vyenye faiba kidogo na vyakula vyenye mafuta mengi. Kadri unavyokula ndivyo unajiweka kwenye kula vyakula vinavyohusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu mwili wako haupo na nguvu za kutosha kuchoma glucose ambayo inajikusanya mwilini, na hilo huenda likawa ni tatizo kwako.
Japokuwa shirika la afya duniani WHO limeeleza wazi kwamba hakuna chakula au vidonge vinavyoweza kuzuia au kutibu maambukizi ya COVID-19. Hata hivyo, inasema mlo wenye afya bora ni muhimu kwa kuimarisha mifumo ya kinga, hususan wakati huu wa janga la COVID-19.
Utafiti mpya umegundua kwamba aina fulani ya protini katika damu inaweza kusaidia kutambua ugonjwa wa Alzheimer. Utafiti uliochapishwa katika jarida la Experimental Medicine huenda ukawaruhusu wataalamu kutambua hali hiyo miongo kadhaa kabla ya dalili za ugonjwa huo kuanza kujionyesha. Kulingana na taasisi ya kuzuia na kudhibiti magonjwa CDC, ugonjwa wa Alzheimer ni aina ya maradhi ambayo yanazorotesha mfumo wa neva. Inamaanisha mtu anapata wakati mgumu kukumbuka vitu. Hali ikiwa mbaya zaidi, inaweza kupelekea mtu kukosa kabisa uwezo wa kukumbuka kile kinachoendelea pamoja na watu wengine wanaomzunguka. Mwaka 2014, takriban watu milioni 5 nchini Marekani walikuwa na Alzheimer, ugonjwa ambao kwa kawaida unawaathiri watu wenye umri wa zaidi ya miaka 60 na hatari ya kuupata inaongezeka kulingana na umri. Wataalamu wa afya bado hawafahamu kwa nini baadhi ya watu wanapata Alzheimer na wengine hawapati. Wengi wanaamini inatokana na mchanganyiko wa kijenetiki, mazingira na mwenendo wa maisha. Kwa sasa hakuna tiba inayofahamika kuhusu Alzheimer. Kwa mujibu wa Alzheimer Association, kipengele kimojawapo cha hali hii ni kujengeka sehemu iliyo ngumu kwenye protini ya beta amyloid.
kati ya seli katika ubongo wa mtu ambazo zinaacha kufanya kazi. Mabadiliko haya yanaweza kuanza miaka 20 kabla ya ugonjwa wa Alzheimer kugunduliwa. Kama wataalamu wataweza kutambua sehemu hii ngumu iliyojijenga, wanaweza kuanza mara moja kutibu Alzheimer kulingana na dawa bora zilizopo. Na inategemea maendeleo ya utafiti wa sasa, hali hii itaweza kusitishwa kabisa. Hata hivyo, njia za kisasa za kitaalamu kama vile PET scans za kutambua ugonjwa zimekuja kwa wakati mwafaka, ingawa ni za gharama, zinafanya kazi ya uhakika ya kuchunguza athari kwa kina. Badala yake, msisitizo umerudi kwenye upimaji wa damu kutambua dalili za mapema. Kwenye utafiti wa awali, waandishi wa utafiti uliopo walionyesha kuwa unaweza kutambua vitu hivi vigumu vinavyojijenga kwa kufanya kupima damu kwa ajili ya protini ngumu BTA amyloid.
Kama basi nilivyosema, tumejifunza mengi sana wakati huu wa COVID-19 na pengine namna mpya ya kuishi maisha yetu. Kutoka nchini Tanzania, kamera ya VOA imeuliza watu mitaani, je, wamejifunza nini kwenye janga hili la COVID-19? Na hivi ndivyo wanavyoelezea.
Nimejifunza mambo mengi sana kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa corona, lakini labda nitasema mawili ambayo nitaishi nayo. La kwanza, kuna haja kubwa sana ya kula matunda ya asili ambayo yanatuzunguka, ambayo mwanzoni kwa tunafikiria kwamba ni vitu vya kawaida tu, lakini wakati wa corona tumejifunza kwamba kumbe yale ndio matunda ambayo yamejaa vitamini ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kuwezesha mwili kupambana na virusi vya corona. Kwa hiyo hayo nitaendelea kuyala hata baada ya corona. Jambo lingine ambalo nimejifunza, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutafuta vyanzo mbalimbali vya mapato ili kuweza kuwa na hifadhi ya pesa ambayo inaweza kukusaidia wakati usiofaa kama ilivyotokea wakati wa corona. Mtu unatakiwa kuwa na akiba ya kutosha ili kuweza kuishi angalau miezi miwili mitatu hata kama bila kufanya kitu kingine chochote.
Nimejifunza mambo mengi kuhusiana na janga la corona, lakini makubwa mawili. Moja, nimejifunza kwamba inawezekana kufanya kazi, kufanya mikutano nje ya ofisi. Tumeona makampuni yakiendelea kufanya mikutano na biashara zikiendelea, kila mtu akiwa nyumbani kwake. Hilo ni somo moja ambalo nimejifunza kwamba sio lazima tena kukutana kwenye kuta za maofisi. Inaweza kufanyika kupitia njia za teknolojia, imefanya iwezekane. Lakini jambo la pili nimejifunza kwamba katika kipindi ambacho biashara zinafanya vizuri, basi ni vizuri mashirika, makampuni, biashara ziweke akiba ili zinapotokea nyakati zenye changamoto kama hizi, basi wafanyakazi wasipate shida. Tumeona makampuni yakipunguza wafanyakazi, tumeona familia zikipata shida kwa sababu kampuni ziliwapunguza kazi na zikashindwa kulipa mishahara. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa mawili ambayo nimejifunza kupitia janga la corona.
Kwa habari zaidi za afya tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Shukran ziende pia kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kwenda hewani kwa wiki hii. Uwe na wakati mzuri popote pale unaponiangalia.